Hapa hakukuwa na eneo, kwa hiyo alinipa eneo la mti wenye kimvuli kwamba mahali hapo ndo sehemu yangu ya kuabudia.
Sawa.
Lakini tulipoendelea zaidi, kukawa wakati wa jua linawapiga, mvua inawanyeshea, kutokana na kwamba huko hakuna uwezekano, yani uwezekano wa kupata vifaa vya ujenzi hasa na maji pia ni kazi ngumu sana, yanatoka mbali, hakuna maji kabisa kutoka mto Mbiki na hapa ni mbali sana. Kwa hiyo baada ya muda ilibidi tupambane. Mvua iliponyesha tukaanza kukata miti na kukata nyasi ili tujenge jengo la miti, tope na kuwezeka nyasi. Tumeendelea, baadaye lile tope likaja likabomoka. Kwa hiyo tukapata shida sana, kwa sababu mara nyingi mimi nikija Ijumaa jioni kuja huku inabidi nilale kanisani. Kanisani ikawa ni kama unalala nje, kwa sababu upande mzima wa lile boma la nyasi na miti na tope limebomoka na hakuna maji, tunasubiri mpaka mvua inyeshe ndipo tukandike. Kwa hiyo tukaendelea namna hiyo mpaka hapo ambapo tumeweza kufikia hatua wakapatikana wananchi wakachimba bwawa kwa ajili ya kukinga yale maji ya mvua yanapotuama na waweze kulisha mifugo yao. Ndio na sisi tukapatia hapo neema ya kuweza kupata maji ya kufanya ujenzi. Na hisi kwamba kama watu hawa wasingechimba mabwawa tungalikuwa mpaka sasa hatujaweza kujenga, kwa sababu uwezekano wa kupata maji ya kujengea ni mgumu sana.
Sawa. Kuna mtumishi pengine ana wito, lakini kutokana na mazingira ya kule ambako Mungu amemwelekeza aenda kufanya kazi, anaogopa kuchukua hatua. Unamwambia nini wewe ukiwa ulikubali kuchukua hatua na leo unamshukuru Mungu kwa ajili ya hatua hii uliyofikia?
Mi naomba watu wajitahidi, na siku zote, hata juzi kati nilikuwa ibada fulani hapo kwa baba maili moja, niliwaambia kuna wachungaji sita kama alivyokwambia, nikawaambia nyanyukeni, tokeni, mwende. Watu wengi wanaogopa kuanzisha huduma na wanaogopa kwenda mbali, anausikia wito kabisa ndani yake, lakini anaogopa. Lakini mimi naomba niwaambie, niwatie moyo, anza. Ukianza Mungu anakusogeza, anakusogea hatua. Mfano mimi naona kama leo hata nilikuwa najiuliza hivi watu watakuja kutoka barabarani kufika huku ni mbali, ni njia ambayo sio rafiki sana, lakini kwa sababu niliweka nia nikasema tunafanya na Mungu amefanya, hata watu wamekuja hapa, umeona umati wa watu ulivyokuwa. Kwa hiyo asiwepo mtu wa kuvunjika moyo, kwa sababu ukiwa una wito ndani yako na unajua kabisa Mungu amekuita, usipoutendea kazi ule wito, hakika unaweza kupata mapigo na utadaiwa, kwa sababu kuna watu ambao Mungu amewaandaa ili kupitia wewe lile neno utakaloliachilia linaenda na nguvu ya mafuta ya Roho Mtakatifu kuwaokoa. Sasa unapozembea kwenda kwenye wito, unasababisha wale watu waendelee kufia dhambini. Hilo ni kosa kosa kabisa.
Sawa. Na unatoa wito gani kwa jamii?
Wito kwa jamii ni kwamba tunapofika kama sisi watumishi wa Mungu tulivyo, watuelewe, lakini tuwe watumishi wa Mungu, tujitahidi tuwe watumishi wa kweli, kwa sababu kuna watu wengine wamesababisha watu wengi kurudi nyuma. Kwa hiyo ninaomba tu wawapokee, wamkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, wajitahidi kusoma neno la Mungu, wasimame kwenye maombi na kuacha tamaa za dunia.
Na mtu labda ambaye anafuatilia mahojiano hayo, kama akitaka kufika hapa kanisani anafikeje?
Kwa kuwa sisi tuko ndani ya mkoa wa Pwani, halmashauri ya wilaya ya Chalinze, eneo na eneo letu ambalo ukiwa unatokea barabara ya kutoka Dar es Salaam kama unaenda Chalinze au Morogoro, kuna eneo ukishatoka Vigwaza Mizani, huyo ni mtu anayetoka Dar es Salaam, mbele kidogo kuna senta ndogo wanaita Mbala. Kabla hujafika Mbala shule ya msingi, kwenye tuta la Mbala shule ya msingi, mahali pale unasimama au unakata kona kuelekea upande wa kulia, ambako ndo kuna maelekezo yote unayoweza kuyapata kufika huku Mbiki. Hata ukifika pale kuna bodaboda ama una gari umeshindwa kuelekezwa ile njia kuielewa vizuri, unamchukua boda na kuongoza na kutangulia mbele unafika. Lakini pia kwa mabodaboda wote walioko pale wanapafahamu. Vivyo hivyo na mtu anayetokea maeneo ya Morogoro, Tanga, wapi, kutokea Chalinze, ukifika tu kuna sehemu wanaita Mbala Kijiweni, ni hiyo hiyo ambayo ndio unavuka tu shule ya msingi Mbala, kuna kituo kinaitwa Mbala Kijiweni. Hata Mbala stendi inafanya kazi, yeyote unayemwambia unaelekea mahali hapa. Lakini pia kuna namba ya simu ambayo ni 0655 50 74 48, 0655 50 74 48 na 0784 50 74 48 na 0767 50 74 48. Namba hizo ni za kwangu, zinapatikana wakati wote.